Right, karibu sana katika sehemu yetu ya himizo hii leo. Mie hapa ni VMM, natumai basi ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu tena zaidi ili tupate kuenenda kwa pamoja. Nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kuwa pamoja nasi katika mtandao huu, katika YouTube hii, wale ambao wameweza kulike ujumbe wetu pale, wale ambao wameweza kuhudumiwa wakaandika ujumbe pale wakasema amen, na kila mmoja wenu nasema asante. Nimekuja tu hapa ili basi tuweze kuingia kwa kindani. Kuna somo ambalo tulikuwa nalo mapema, lakini basi kahisi kwamba wacha tulipate kwa kiundani kidogo pale ili tupate kuendelea vizuri, ili usiachwe nje. Na nikawa na tafakari tu kwamba na mara nyingi katika maisha haya kuna mambo ambayo hufanyika, na yanapofanyika unafika mahali unakuwa offended, unafika mahali unakasirika, unavunjika moyo. Kwa mfano, ulifika mahali ulitarajia kupata kazi wakati ulimaliza shule, na sasa hivi hata baada ya shule unapata kwamba hujapata kazi. Kwa hivyo hiyo kutokuwa na kazi inakuvunja moyo. To an extent, katika maisha haya unahisi kwamba mimi sifai, mimi sitawahi faulu, na kisa na maana ni kwa sababu ya jambo ambalo limekufanyia uvunjike moyo, kwa sababu hujapata kazi, kwa sababu hukupita mtihani. Unajua kwamba mimi sitafaulu maishani, kisa na maana kutopita mtihani kumenivunja moyo. Na wacha nikwambie, katika ulimwengu huu kuna mambo mengi sana ambayo basi yatakuvunja moyo. Hata watu ambao unawapenda walio karibu nawe wanaweza kukuvunja moyo virahisi sana. Awe ni mpenzi wako, awe mke wako ama mume wako, watoto wako, kuna kitu anaweza akafanya ambacho kitakufanya ufike mahali usikie kuvunjika moyo. Lakini asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu kwamba ni wakati tufanye uamuzi wa kukataa kuvunjika moyo. Na mnapotoa mifano hii nasema Victor, hapana, ina depend na marafiki ambao uko nao na kadhalika. Naam, kwenye Biblia pasipo kusoma tu kwanza, kabla nitakupa kifungu tusome. Lakini unakumbuka pahala ambapo Yesu alifika na jamaa mmoja akaenda pale na akafika mahali akamwambia kwamba enda nyuma iwe shetani, akawa ni kama anamuita shetani. Kwa hiyo basi ikawa ni kana kwamba ukiangalia vizuri utatambua kwamba huyu mtu alikuwa yeye ako shughuli za kwake, lakini ni kana kwamba Yesu anamuita shetani. Na kumbe sio hivyo, ni kwamba alikuwa anamkanya na alikuwa na kanya, kuna ile hali ambayo ilikuwa imejitokeza ndani mwake ambayo ilikuwa si sawa, na akasema kwamba huyo, yani in short anasema huyo si wewe, huyo ni shetani anaongea ndani mwako, kwa hivyo enda nyuma. Kwa hivyo huyo mtu angevunjika moyo aseme kwamba wawejua hivi na vile, na akatae kuendelea na Yesu. Naam, niruhusu basi tusome kifungu pale ndio upate kuelewa, upate vizuri. Wacha tusome kwa hadithi nyingine ndio upate vema. Ndiposa basi natumai labda kuna mengi tu ambayo yanakuvunja moyo pale kazini, kwenye huduma. Labda nazungumza na mtu ambaye kwa sababu ya tendo fulani nasema mimi sitakuwa usher tena katika kanisa hili, mimi sitakuwa praise and worship leader tena kwa hii kanisa, mimi sitakuwa mchungaji tena, kama huduma ni hivi mimi sitaki. Na hata kuna mmoja, kuna jambo limetendeka, unasema kama kuokoka ndio huku, mambo ya wokovu ni heri kae, ni heri niende kwa baa. Na kuzungumzia asubuhi ya leo ama wakati huu kwamba labda uko pale, ni wewe unafikiria hivyo, umefikiria kuacha huduma, umefikiria kuacha wokovu, umefikiria kuachana na ndoa, umefikiria, nikwambie Acha tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, nakumbuka basi tunapozidi pale kwa pamoja, kama huja subscribe kwenye channel hii, chini hapa hii video kuna neno subscribe. Ukisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na iwapo basi uko pale ukisha sign in na Gmail account yako, na kama umesha sign in, just click notification bell, itakuwa vema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini, kuna alama ya dole ambayo basi inamaanisha like. Kwa hivyo click alama ya dole, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tunapozidi pale kwa pamoja, naam, fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 15, Mathayo 15 mstari wake wa 21 hadi 28. Matthew chapter 15 from verse 21 to verse 28. Maandiko yanasema vipi? Naam, mstari wa 21. Yesu aliondoka mahala hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia akapaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo. Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata pale akipiga kelele. Yesu akajibu, mstari 24, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Hapo huyo mama akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie.
Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Huyo mama akajibu, ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka meza ya bwana wao. Hapo Yesu akamjibu, mama, imani yako ni kubwa, basi ufanyiwe kama unavyotaka. Yule binti yake akapona wakati huo huo. Napoangalia pale, huyu mama anasema kwamba imani yako. Huyu mama alikuwa na imani ambayo imekataa kukata tamaa. Yesu anasema vizuri kwamba unajua, si vema uchukue chakula cha watoto upatie mbwa. Ni kumaanisha kwamba huyu hadiza, in short, ukitaka kuelewa vile utaelewa ni kwamba ukikuja na mimi kujibu hivyo, nikwambie, uniambie Mandala, nikopeshe na shilingi 100. Nikwambie si vyema nichukue pesa za walokole nipatie shetani. Unajua ni kama nakwambia wewe ndio shetani, kwa hivyo siwezi kupatia pesa. You don't deserve my money because you're not, hatuko at par. Utafikiria nasema hivyo. Lakini mama baada ya kuambiwa hivyo, mama anasema hata mbwa bado anakula mabaki ya wale ambao ni masters wao. Kwa hivyo unapoangalia pale, huyu mama alikataa kuvunjika moyo. Alikataa kuvunjwa moyo regardless of whatever that has been said against her. Alisema no. Na wakati huu nahisi kujuza we pale kwamba ndio kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo yanakaa kuvunja moyo, lakini ni wakati nakwambia kataa kuvunjika moyo. Kuna ndugu alikujibu vibaya, akakuongelesha ni kana kwamba anakuambia, you know, wewe na wewe utaolewa na nani? Vile unavyokaa, angalia miaka inasonga, wewe familia yenu hamuolewangi, hamkai kwa ndoa. Kuna mambo alisema na kweli unaweza fizi, ukiangalia vizuri, unaangalia kwenu hakuna yule ambaye amedumu katika ndoa yake, lakini unapoangalia ni wakati ukatae kuvunjika moyo. Wanakwambia we kabila lenu si la watu wa kufanya biashara, kwa hivyo acha kujisumbua na mambo ya biashara. Kataa kukata tamaa, kataa kuvunjwa moyo na hali yoyote. Unafika mahali kweli ukiangalia hakuna mtu alifungua business akafaulu, lakini mradi una Mungu amekuelekeza pale, wacha kukubali kuvunjwa moyo rahisi. Kuna watu ambao, niruhusu nitumie hili, wako na anointing ya kuvunja moyo. Ni si anointing, lakini wako na ile hali ya kuvunja wengine moyo, kufanya ukate tamaa. Lakini usikubali wakuingize katika box yao. Usikubali wakufanye nawe pia ukate tamaa. Mwanamke huyu unapomwangalia alifika mahali mwisho wake, what happened later? Wakati alipersist, mwisho wake alipata kile ambacho alitamani. Mtoto wake ambaye alisema huwa anahitaji, amepagawa, anahitaji uponyaji na kadhalika, Yesu akamwambia kila ambacho umetamani ufanyiwe hivyo, ufanyiwe hivyo. You know, inanikumbusha kuhusu wandugu wanaume. Ukiuliza wanaume wengi ambao wameoa, si wengi ambao walikubaliwa at the first instance. Alienda akaambia dada, dada, hivi na hivi tungeunda familia pamoja na kadhalika. Na dada naye aliposikia akamwambia, we unikome. Ndugu huyo akata tamaa, alienda tena maybe mara ya pili ama mara ya tatu, ndipo sasa akapewa green light, akaendelea. Na mbona basi katika masuala hayo ya uhusiano wanashikilia, tunashikilia imani, tunakwama, hatukubali kukatishwa tamaa. Lakini ikiwa ni mambo ya imani tunakatisha tamaa virahisi. Mtu anakuja tu anakuvunja moyo, anakuambia ile kanisa, mambo ya kanisa mimi niliachana nayo kwa sababu ya ABC, ni unafuata. Lakini mambo masuala ya uhusiano tulishikilia. Mungu atusaidie kwamba tushikilie imani. Usikubali kuvunjwa moyo. Kataa kuvunjwa moyo hadi upate jibu lako. Kile ambacho umetamani, kataa kuvunjwa moyo hadi upate kile ambacho umetamani maishani. Maana kile ambacho najua ni kwamba Bwana ana mpango mzuri nawe, ana makusudi mema nawe. Kwa hivyo kataa kuvunjwa moyo hadi yale ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako yapate kutimia. God has a good plan for you. There is a good plan for you. Maandiko yanasema katika Yeremia kwamba nayajua mawazo yanayokuwazia, kumaanisha kwamba ni mazuri. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yako, lakini usikubali kuvunjwa moyo. Ukivunjwa moyo, kuna hatima fulani Mungu amekusudia hautaifikia. Kwa hivyo wacha tuwe na ujasiri, tusonge mbele na mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo katika himizo hii leo nakwambia kataa kuvunjwa moyo hadi upate kile ambacho Mungu amekuandalia, maana amekuandalia mema. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Hakikisha kwamba kabla uondoke pale, umeweza hapa chini kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, na kama niwe nazungumzia pia sema tu amen chini ya video hii, andika tu neno amen na Mungu akutende wema popote pale ulipo.
It is well, it shall be well, it's already well in Jesus name. Kataa kuvunjwa moyo na hali yoyote, iwe ni fedha, wawe ni watu, iwe ni hali yoyote. Kataa kuvunjwa moyo, maana Mungu ana mpango mzuri nawe. Shalom and God bless you. VMM kwenye Himizo, ukipenda Victor Mandala. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 21 hadi 28. Subscribe na tuzidi kwa pamoja. Patane tena panapo majaliwa. Amen.